Mimi ningekuwa ni mshauri wa rais sasa hivi, ningemwambia hivi: Mazaa, muungwana akivuliwa nguo uchutama. Kama wewe ni mama umefunga taulo ukatoka chumbani kwako kuelekea sebuleni ambako wamekaa watoto wako na wageni wengine, alafu ghafla lile taulo likadondoka, reaction yako ya kwanza ya haraka kabisa ni kuchutama na kuficha nyeti zako. Ukiendelea kusimama na kupiga kelele as if hakuna kilichotokea, watoto na wageni wataendelea kuona nyeti zako. Utaaibika, utaaibika. Taulo limeshadondoka, uchi upo wazi. Angalau kuwa na ile decency ya kibinadamu ya kufunika uchi wako ili uzuie hiyo aibu. Yale ambayo mmeyafanya kati ya tarehe 29 mpaka tarehe 3, ule ukatili ambao mmeufanya waziwazi na kuua watu kwa maelfu na maelfu na maelfu, uliwavua nguo na kuwaacha uchi mbele ya jamii ya kimataifa. Mko uchi, uchi wa mnyama, uchi, hamjavaa hata bikini, mpo uchi, naked. Kuna kitu kibaya sana mnakifanya sasa hivi. Badala muiname haraka haraka na kufunika nyuchi zenu, mnatembea barabarani na kuendelea kuziparade. Ile arrogance iliyowasababisha mkadondosha taulo mbele ya kadamnasi, bado mnaendelea nayo kiasi kwamba inawazuia hata kufunika nyuchi zenu. Kuchutama kunaweza kusiwaondolee ninyi binafsi aibu, lakini kunaweza kukaprotect heshima ya taifa, kunaweza kukaprotect heshima ya familia zenu. Angalau chutameni, mfunike nyuchi zenu. Mnaendelea kujiaibisha. Mkiendelea na hii arrogance ambayo ndiyo ilitufikisha hapa, kuna uwezekano mkubwa taifa letu likageuka kuwa pariah state. There's a huge possibility. Kwa hiyo kama mna tone la uungwana lililobaki ndani yenu, chutameni na kufunika nyuchi zenu.